Furahisha. Kwa hiyo karibuni sana wananchi wote katika maadhimisho ya wiki ya sheria nchini, tutakuwa tuko hapo viwanja vya Furahisha. Okay, basi hapa ndio msafara mzima kutokea viwanja vya Mahakama Kuu unaingia hapa viwanja vya Furahisha kwa ajili ya kuanza yale maadhimisho ya wiki ya sheria nchini. Maadhimisho yatakayofanyika hapa hapa viwanja vya Furahisha kwa siku 4 mfululizo kuanzia leo Jumapili mpaka siku ya Jumatano tarehe 31, na katika msafara huu unaoongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, pia wapo waheshimiwa majaji, waheshimiwa mahakimu.
Maadhimisho haya ya Wiki ya Sheria nchini yanaashiria kuanza rasmi kwa shughuli za kimahakama Tanzania kama ilivyoelezwa katika ibara ya 107A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mahakama ndiyo muhimili pekee uliopewa mamlaka ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika uzinduzi wa shughuli za mahakama Tanzania, kila mwaka tunakuwa na maudhui na kauli mbiu yake. Na katika maadhimisho ya mwaka huu 2018, kauli mbiu ya maadhimisho ya Wiki ya Sheria ni matumizi ya TEHAMA katika kutoa haki kwa wakati na kuzingatia maadili. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu 2018 imekuja wakati mwafaka, kwani kumekuwa na maendeleo makubwa ya matumizi ya TEHAMA katika mkoa wetu na nchi kwa ujumla, ambapo maendeleo yanaenda sambamba na mahitaji makubwa ya haki zinazotolewa kwa wakati na Mahakama ya Tanzania kwa wananchi. Ndugu waheshimiwa majaji, viongozi na wote tulioshiriki, huduma za haki humlenga mwananchi ambaye ni mdau wa kwanza. Hivyo basi, ni mategemeo yangu kuwa kauli mbiu au maudhui haya yakitekelezwa vizuri na muhimili huu wa Mahakama Tanzania itasaidia tu si katika kumaliza mashauri ya mahakama kwa haki, bali itadumisha amani na utulivu katika nchi yetu, kwani bila amani na utulivu hakuna maendeleo yoyote nchini. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza, Waheshimiwa majaji, naibu msajili, mahakimu na watumishi wote wa muhimili huu wa mahakama katika kanda yetu, napenda kuwakumbusha mfumo bora wa utoaji haki ni ule wenye fursa ya haki na unaotenda haki sawa na kwa wakati na kwa gharama nafuu vile vile, ulio wazi na unaoaminika na unaoendeshwa na maafisa na watendaji waadilifu kwenye utumishi wote wa umma, si tu kwenye muhimili wa mahakama. Misingi hii inatuongoza sote, lakini kwenye muhimili wa mahakama ni muhimili nyeti sana ambao unamgusa kila mwananchi kwa namna moja au nyingine. Na natumia fursa hii kulisema hili kwa sababu leo tunazindua wiki ya sheria. Mwisho, leo ni tarehe 28 ya mwezi wa kwanza 2018. Nipende kuchukua fursa hii sasa kutamka rasmi kwamba wiki ya sheria nchini mkoani Mwanza kwa kanda yetu ya Mwanza imezinduliwa rasmi.
Mfumo mahakamani unaotumika ni mfumo ambao hakimu au jaji lazima asikilize ili kusudi aweze akaandika. Sasa kwa kila mmoja ili unaweza ukaliona unapokuwa unasikiliza hii kasi, kwa mfano unayokwenda nayo hii, kama niko mahakamani sitaki kuwa na kasi, natakiwa niwe na kasi ya chini ya hapa. Kwa hiyo kwa msingi huo ina maana ya kwamba kwa siku kama ningetakiwa nisikilize watu 10 au hakimu au jaji atakiwa asikilize watu 10, sasa kwa siku hiyo unaweza kukuta akasikiliza mashahidi wa 4 kwa sababu ya ule mfumo jinsi ulivyo. Kwa hiyo bila kung'amua maneno ni kwamba mfumo huu wa TEHAMA kwa sababu ni kwamba Kama ninavyoongea hapa sasa ndio itakuwa mtu anaongea mahakamani hivyo, nani stop, yani unaongea tu. Ina maana kwamba kwa mazingira hayo sasa mrundikano wa kesi utapungua, kwa sababu mrundikano wa kesi unakuwepo kwa sababu ya ile analojia. Sasa digitali itasaidia. Kwa hiyo hiyo tusigamue maneno, utasaidia huo mfumo wa TEHAMA. Lakini sasa katika swala la changamoto lazima tu tuliweke sawa. Tunajua kabisa kwamba Afrika na nchi yetu kwa ujumla ni nchi ambazo zinaendelea, sio nchi ambazo zilishaendelea kama wenzetu kule. Kwa hiyo unaweza kukuta kabisa kwamba tunaanza na baadhi ya maeneo kwa sababu ni changamoto. Hata leo ukienda vijijini ndani kabisa kule ambako pia kuna mahakama zingine zinaendelea labda za mwanzo au za wilaya, ni kwamba mfumo huo wa TEHAMA utachukua muda kidogo labda kufika katika maeneo yale, ila mjini na zaidi katika mijini utaanza. Lakini sasa haya mambo yana hatua, angalau tukianza katika hatua mbili tatu katika maeneo ya mjini na tukaona ile kasi pia itavuta kuona kwamba kama mashauri mjini yanakwenda haraka kiasi hichi, kwa nini hii hatua ya TEHAMA isiende vijijini? Kwa hiyo hilo na lenyewe nisingamue, ni kwamba litakwenda hatua kwa hatua, lakini hatua ya mjini ambapo pia tutapata mafanikio makubwa itasaidia pia na vijijini kuhakikisha kwamba basi na mfumo unafika angalau sasa, ili swala la mrundikano wa kesi iwe ni hadithi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.